Hello guys, leo ninakuletea uchambuzi wa game ya Benfica akiwa anacheza na Monaco ambayo hii tunaiona hapa akiwa anacheza na Monaco. Sasa kwanza kabisa game ya jana ambayo tulikuwa tumeifanyia uchambuzi tayari imefanikiwa na imeshashinda kama vile ambavyo sisi tulivyofanya uchambuzi wetu. Sasa leo pia ninakuletea game hii ya Benfica pamoja na Monaco. Sasa kitu ambacho pekee unatakiwa kukijua hapa ni wewe jinsi gani unaweza kuichambua hii game na ikatoa matokeo chanya vile ambavyo wewe unahitaji. Lakini pia unahitaji kuwa makini, unahitaji kuwa makini sana na hizi game. Kwa mfano game ninayoichambua leo ni game moja ngumu sana. Hii ni game ngumu na napenda sana kutumia hizi game ngumu kwa sababu ili ubongo wetu uweze kunolewa vizuri, basi natakiwa tukutane na vitu vigongo vigumu ili uweze kuprove wewe uchambuzi wako unakuwa una ukubwa kiasi gani. Sasa kama tunavyoona hapo kuna Benfica na Monaco. Kwanza kabisa kama ni mgeni kwenye channel hii, ningependa uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video, basi utakuwa wa kwanza kuweza kupata. Nikianza na Benfica, Benfica yeye ametoka kushinda ugenini. Hii ni UEFA Champions League. Kwa hiyo ametoka kushinda goli moja akiwa ugenini, amemfunga Monaco akiwa ugenini. Kwa hiyo leo anacheza katika uwanja wake wa nyumbani na mashabiki zake akiwa ana faida ya goli moja. Sawa, Benfica akiwa ana faida ya goli moja. Benfica katika mashindano haya katika mechi tano yeye ameshinda mechi nne na amepoteza game moja. Sasa tunaona kabisa kwamba ni huyu mtu ni strong kiasi gani, ni mtu ambaye yuko serious sana katika mashindano haya kwa sababu anahitaji kuvuka hatua kwenda katika hatua nyingine akiwa ana ubora ule ule. Kwa hiyo tukitazama pia kwa Monaco, Monaco anasumbuliwa na majeruhi na kadi nyekundu pia. Game ambayo alicheza ya mwanzoni kuna Musrati alikuwa amepata kadi nyekundu. Kwa hiyo tunaona pia kuna huyu Zekaria na nani na mwingine nani jina nimelisahau kidogo, lakini hao pia hawatacheza kwenye hii game. Kwa hiyo tunaona Benfica pia ana faida ya kutokana pia na wachezaji kama watatu huwa hawatakuwepo kwenye hii game. Kwa hiyo moja kwa moja kabisa tunaona uchambuzi wa hii game, Benfica ana asilimia ya kuweza kupata matokeo ya ushindi au akatoa sare. Au akatoa sare. Lakini mimi nakwenda kutazama sasa kwenye traffic yake na style of players wanayocheza, yani wachezaji wake, ile style ambayo wanaiswitch kwenye mchezo ndio nakwenda kuitazama, kwa sababu Monaco pia hii game itamlazimu aweze kushambulia kwa kasi sana ili kuweza kufidia lile goli moja ambalo alikuwa amepoteza akiwa kwake. Sijui unanielewa vizuri. Kwa ina maana yeye hana cha kupoteza Monaco, manake atakuwa ni kufunguka na kulinda, kufunguka na kulinda, manake asiongeze gap ya goli, lakini pia aweze kukava lile goli ambalo alikuwa ameconcede akiwa nyumbani kwake. Kwa hiyo tunaona kwa uchambuzi huu manake Benfica atakachohitaji yeye ni kuprove wrong kwamba mimi kwenye mashindano haya huwa niko serious sana. Kwa hiyo atakwenda ku attack na kuweka ulinzi pia ili asiweze kuruhusu bao. Kwa hiyo unaona tayari hii game ni ngumu, game moja ni ngumu sana. Ni ngumu sana, lakini kutokana na mpishano ambayo utatengenezwa kwenye game hii utasababisha kupatikana kwa magoli.
utasababisha kupatikana kwa magoli. Maana yake timu zote mbili zinaweza zikascore. Sawa, maanake Benfica anaweza asiweze kuzuia kupata clean sheet kwenye hii game kutokana na mchezo wenyewe jinsi ulivyo. Ni mchezo ambayo kwa Monaco yeye hana cha kupoteza, kwa inabidi lazima itamlazimu tu aweze kutengeneza push kwenye goli la Benfica. Kwa hiyo moja kwa moja inaweza kukupa wewe uthibitisho kwamba hii game inaweza ikatoa GG, lakini pia kutokana na wachezaji ambao wana upungufu kwa Monaco, manake hii game anaweza akapoteza tena akiwa ugenini. Yes, manake kama anaweza akapoteza tena akiwa ugenini, tafsiri yake ni kwamba hii game inaweza akashinda wa nyumbani na ikatoa GG. Hivyo ndivyo ambavyo kwa mimi uchambuzi wangu nilivyoona, lakini ipo namna nyingine ambao wengi wanachambua kwa namna ambavyo wao wanaufahamu wao, lakini na mimi pia nachambua kulingana na mimi nilivyoelewa kulingana hii na hii game. Sasa tukienda kutazama kwa option ambayo tunapenda kuitumia kwamba nyumbani ashinde na atoe GG, tukitazama tunakuta kuna odd ni favor odd ambayo ni odd 3, ni odd ambayo ni nzuri, lakini ashinde Benfica na isitoe GG ana odd 4, tofauti ya odd 1. Maanake ni kwamba opportunity kubwa ipo kwenye yes na sio kwenye no, kwamba kwenye no inaweza ikatokea, lakini kubwa ipo kwenye no. Hivyo ndivyo kubwa ipo kwenye yes. Kwa hiyo hivi ndivyo tunaweza tukafanya uchambuzi wa leo, na hii game ukitazama hapa ni game ambayo ni ngumu sana jamani. Hii game ni ngumu, sio nyepesi, lakini kwa sababu tumefanya uchambuzi basi lolote linaweza likatokea, lakini kuna uwezekano mkubwa wa Benfica kushinda kwenye hii game na kutoa both team to score. Uwezekano mkubwa sana upo, lakini pia upo uwezekano mkubwa wa Benfica kushinda au kudraw na ikatoa GG. Yani hivyo vyote vinawezekana. Kwa hiyo lazima tutazame hizi game kwa mapana zaidi. Sasa kitu pekee ambacho nahitaji wewe ujifunze zaidi ni kwamba naenda kukupa game moja ambayo hiyo itakuwa kama extra. Nitaichambua tu kwa ufupi kama extra, nitaichambua tu kwa ufupi, nitaichambua kwa ufupi, na nadhani hiyo game ni hii hapa, USM Alger na NC Magla. Hawa NC Magla ni wasumbufu sana, kiufupi ni wasumbufu, kiukweli ni wasumbufu sana, lakini kwa USM Alger leo mimi na imani moja kwa moja kabisa USM Alger anakwenda kupata matokeo goli moja odi mbili, manake ni ngumu kupatikana goli moja kwa away, lakini tunaona kuna opportunity ya kutoa goli mbili kwa nyumbani, manake hii correct score yake ni 2-0. Sawa eh? Hizi game kama utahitaji kuzitumia stake responsibly, kwa sababu hii ni prediction ya stake money that you can afford to lose. Weka kiasi cha pesa ambazo hata kama ukipoteza, yes, hauwezi ukaumia sana, kwa sababu kama utahitaji lakini uchambuzi huu manake ni kwa ajili ya kuinform wewe ujue kwamba nani ana uwezo wa kupata matokeo kwa siku ya leo. Sawa? Kwa hiyo na usije ukaziunganisha, yani hii niliyokuwekea ya mwanzo home win and yes, na hii ninayekupa ya correct score. Hii ya correct score nakupa kama extra. Uchambuzi huu kama extra ili uweze kutazama matokeo yatatokaje na kuprove wrong kwamba tuna uwezo gani wa kuweza kuzichambua hizi mechi na zikaenda vile ambavyo uchambuzi wetu unatudai. Sawa. Kwa hiyo MC Alger, USM Alger atakwenda kupata Goli 2. Tukitazama hapa correct score goli 2 ina odi kama ya ngapi? Tunaona usije ukaunganisha hizi, hata kama siku zikitoka usishawishike kuziunganisha kwa sababu ni vitu ambavyo ni riski, sawa? Ni riski mno. 2-2 and home and yes. Hiyo yote inaweza ikatokea. Kwa hiyo guys, kama ni mgeni kwenye channel hii pendwa, ninakusii uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video, utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Thank you.